Maisha haya nitavumilia mpaka lini? Hivi ni kila tunda linapoiva ndipo linapoteza ladha na thamani, au ni bamia tu? Hakika kuvumilia chai kisichokuwa na sukari ni ngumu kukimaliza. Lazima nijue cha kufanya, maana kila shamba lahitaji mlimaji mzuri.
Leo nahitajika ofisini mapema.
Oh. Ila sijakabidhi tayari mume wangu.
Ah, basi acha nigusie kidogo. Ya, tuonana jioni. Asante.
Mume wangu, kuna kitu umesahau.
Ya. Ah, ni sawa.
Nimeenjoy vya kutosha. Hakika wewe ni fundi baskeli mzuri.
Usijali. Unajua raha ya kahawa umpate anayejua kupika vizuri. Wewe ni fundi katika kundi la mafundi.
Kweli.
Yeah.
Alo Anita. Ya, nimeelekea nyumbani. Sisikie vizuri. Ah. Chukua faili zote uzitie kwenye ofisi yangu. Taisaini kesho. Sawa.
Karibu mume wangu.
Asante.
Kazi leo umemaliza mapema.
No but ratiba ya kampuni zingine zimesitishwa, ndio maana nimerudi mapema.
Ndio maana leo umerudi mapema, maana sio kawaida yako kufika muda huu.
Yeah. Aha.
Ah, mume wangu, huyu hapa ni fundi umeme.
Aha.
Nilimuita ili aje kutazama taa la jikoni, ila tayari kasharekebisha.
Ah, ametengeneza vizuri.
Yes.
Asante.
Madam, I have to take my leave.
Subiri kidogo. Hakika nilikuwa sijui kuwa chenga za mchele zinaweza kuzidi mchele mzima ladha na thamani.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Salma, raha ya nazi umpate anayejua kukuna. Iko wapi furaha ya ndoa pindi hutoshelezwi na kile ulichokifuata ndani yake? Gari, majumba ya kifahari, pesa kwenye akaunti. Hivi haya yote niliyoyataja ndio tunayofuata kwenye ndoa? Ipo wapi furaha ya ndoa?
Ili ikamilike kuwa ndoa, kuna kuwepo haki ndani yake, nikimaanisha haki kwa mke pia na kwa mume, na hicho ndicho tukiitacho tendo la ndoa. Hivyo basi inabidi uridhike na yule uliyemchagua, alafu hayo mengine, magari, majumba na vinginevyo, vinakuja kama mchango kwenye maisha ya ndoa.
Salma, unachokiongea upo sahihi, ila nilichotarajia kukikuta ndani ya ndoa sicho kabisa. Chakula ninachokula hakinishibishi ipasavyo, ndiyo maana nimeamua kujiongeza cha jirani.
Kwani unafikiri uko sahihi?
Yawezekana nisiwe sahihi, ila ukweli ni kwamba kuna muda vitu vinatutokea kwenye maisha yetu vinatufanya tuwe sahihi.
Okay, ila ujilinde na uwe makini na unachokifanya. Anyway, shemeji ya jambo.
Hajambo, yupo kazini sasa. Mbona kama haupo sawa? Kulikoni?
Itakuwaje poa wakati mambo yapo sawa? Najiuliza nini hatima yangu ya hichi ninachokifanya na upi mwisho wangu. Itakuwaje kesho nikifanyiwa hili na mwanaume mwingine?
Nisikilize Patrick, si kwamba silifahamu hili ninalolifanya, na mimi ni mwanadamu, nina mwili. Tazama, toka nilipofahamiana na wewe, nimekuwa mtu mwenye furaha sana kila ninapokutana na wewe.
No madam, siwezi kuendelea na kufanya mambo ya kipumbavu kama haya. Moreover, it's better we stop it before it's too late.
Listen, najua una hofu na hili, but trust me, hakuna atakayejua hili. I promise.
Sio kwamba nitachelewa. No, baada ya siku 5 nitakuwa narejea.
I know, but unajua umeniacha peke yangu. Isitoshe, jumba hili lote nimelizoea mimi na wewe. In short, nitakumisi.
Ya, nimekuelewa. Nitampigia mama simu amwambie Sophie ache mbaki naye kwa hizi siku 5.
Si Sofia ndiye anayemsaidia mama kazi za nyumbani? Ah, usimsumbue. Acha nitajitahidi kukusubiri hizo siku 5. I will miss you, darling.
Nitakumisi pia.
Ni mara ngapi nishakuonya kutoka ndani ya nyumba hii bila idhini yangu?
Hivi unajua ni wangapi washazivunja ndoa zao kwa kuto kuwatii waume zao? Salma, mke wangu, sijakukataza kwenda kwenye hizo sherehe zenyu za vichindao, ila ya kupaswa utambue thamani ya ndoa yako na wewe ni nani ili uweze kupewa ruhusa. Tunapata malalamiko ya ndoa nyingi kuvunjika, kukosa amani, kupoteza furaha, kisa tu mwanamke kukatazwa kwenda kwenye sherehe za vichindao. Mnajidai mnakwenda na muda, kumbe hamna lolote zaidi ya ujinga mtupu. Kukata viuno mbele ya watu, maneno ya kihuni, kutongozwa hovyo, na huku mkisahau kuwa mpo kwenye ndoa zenu, alafu mnajidai kuwa mnakwenda na new fashion. Nisikilize kwa makini. Ndani ya nyumba hii aliyeoa ni mmoja na aliyeolewa ni mwingine. Sasa ni hivi, kama mimi ndiye niliyekuoa na vile vile mimi ndiye ninayetakiwa kupanga sheria za humu ndani na si mwingine. Full stop.
Ni kweli yote unaongea mume wangu, na hili ni kosa nimefanya kutoka bila kuomba ruhusa. Nisamehe mume wangu, ila nakuahidi haitajirudia tena.
Thank you. Oh no. Usiniambie kwamba hujaenjoy muda wote huu tumetumia. Look Patrick, najua unafikiria mengi sana kuhusu mambo tunayofanya, ila kumbuka na mimi ni mwanadamu.
Okay. It's okay. Nimeenjoy.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Yes, hello ma'am.
Halo.
Vipi, umefika salama?
Ndio, nimefika salama. Upo nyumbani?
Ndio, nipo nyumbani, nipo nyumbani mama.
Ya, nisaidie. Nimesahau karatasi kwenye drawer. Nipigie picha. Basi uniagizie.
Sawa, lakini saizi bado nina kazi jikoni.
Sio shida basi. Utaniagizia baadaye basi.
Sawa. Takiwa kuondoka. Chukua pesa hii itakusaidia, tutaongea kwenye simu. Kuna sehemu napitia.
Patrick, huu ujinga mpaka lini? Nibaki kuwa mtumwa wa ngono tena kwa mke asiyekuwa halali yangu? Why? Patrick, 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 uko wapi ujasiri uliokuwa nao? Ama kweli najiona ganda tupu la kibiriti lisilokuwa na njiti.
Sio kila simba aliyozeeka kushindwa kuwinda ama kujua wapi aliye adui yake. Najua umeshangaa kuniona mahali hapa muda huu. Wahenga husema msafiri haagi na mwenye kuaga asafiri. Kila kitu kimeshakuwa wazi.
Shikamoo mzee.
Sikiliza kijana, ulimwengu una mengi ya kushangaza. Umbu ni mnyama mdogo, ila anaongoza kwa kumnyima mwanadamu raha kwa kutumia kelele zake. Ila cha ajabu, azidishi siku 3 za kuishi duniani. Asili ya kobe hana kelele tena mwenda pole, ila anadumu kwa kuishi miaka mingi duniani. Unajua maana yake? Kobe havamie na hana kelele na hali vya watu, ila umbu hupenda kudandia visivyokuwa vya kwake, na ndio maana muda mwingine anauawa kwa kupigwa, ila isikuchoshe. Sikiliza kijana, mula vya watu siku zote na vyake uliwa. Haina budi kunyonyesha chozi lako mahali hapo. Sos,
Yes boss.
nakuuliza hapa tunaishi wangapi?
Watatu boss.
Nani shefu wako?
Wewe hapo.
Haya, na hii nyumba ni ya nani?
La kwako bosi.
Basi kuanzia leo nahitaji kuona sura mbili zenye jinsia moja na sio tofauti.
Yes boss.
Umenyelewa?
Nimekupata.
Stop, stop. Ugiye. Eh?
Kwani siingie?
Bosi yarambujije nta muntu n'umwe arekuriwe kwinjira ngaha mu gihe atariho bari.
Kwani bosi wako hayupo?
Oyaye, bagiye ruguru kuraba nyina bukwe w'iwabo.
Patrick, this is too much. Yaani ili ninalolisikia sio lidogo. Unataka kuniambia mume wake kaja hapa? Oh God. Ni mara ngapi nilikuwa nikukataza na wake za watu? Hivi ni mara ngapi nilikukataza usijihusishe na mwanamke yeyote yule ambaye yuko kwenye ndoa? Kuna wajane wangapi? Kuna mabinti wangapi mtaani ambao wote wanatusubiria sisi ambao hatujaoa? Why umeamua kuyaweka maisha yako hatarini?
David, this is not the right time for the explanation. Cha muhimu ni kujua tunafanya nini. Kuko sinzi cyo gukora muri uno mwanya.
Nisikilize Patrick. Hivi wewe mwanamke, kwa nini ujiheshimu na umri ulionao? Wewe unaifanya ndoa yako kuwa chungu kwa sababu ya tamaa zako za kimwili. Na nani aliyekuforce wewe kuolewa na huyo bwana wako? Si wewe pekee? Hivi hii ndio mnaosema kwenda na muda, kutembea na vijana wadogo wadogo kutoka nje ya ndoa zenu, kutokuridhika na kile mlichokichagua? Kwa nini tamaa zenu za kimwili ziwapelekee kuzivunja ndoa zenu? Inaonekana mabinti wengi wa kileo mnakwenda kuolewa mshazicheza mechi nyingi za ugenini, na ndio maana mnashindwa kuzicheza mechi za nyumbani mkifikiri hazina tunzo. Mnasahau kama ushindi ni popote. Wahenga husema mchezea kwao hutunzwa na mchezea ugenini hufedheheka, na haya ndio madhara yake. Ila haishangazi sana, maana hii ndio karne ya 21. New fashion, new fashion.
Hakika lisemwalo lipo, na kama halipo laja. Kweli nimeamini mimi ni mfano wa maji ya mto, sijui nitokapo na wapi niendapo. Wahenga husema bahati huja mara moja. Ona sasa nilivyoangamiza ya kwangu, naivunja ndoa yangu kwa tamaa zangu za kimwili. Kwa nini mama zetu walidumu kwenye ndoa zao? Je, ni kwa sababu walikipata au ni uvumilivu ndio uliowapa fursa ya kudumu? Bila shaka uvumilivu ni kitu bora kwenye ndoa na maisha ya mwanadamu.